Mwili wake Kristo, yani tupo kwa ajili ya kusudi jema, kuvuta pamoja, kujenga pamoja. Kwa hiyo napenda kuwashukuru hata na Wakristo wote wa makanisa mbalimbali. Lakini pia niwapongeze ndugu zetu ambao tangu siku ya Jumanne kwa hiari yao wenyewe wakiwa na akili zao wamekubali kumpokea Yesu na kumpa Yesu Kristo maisha. Na leo tumekuwa na hawa wapendwa wengi sana pale kanisani. Walikuwa makumi ya watu ambao wamekubali kuokoka, lakini pia wamehiari kumwacha adui, wameombewa, Mungu amewaponya, Mungu amewafungua. Haleluya! Lakini pia nitoe shukrani kwa ajili ya serikali yangu au serikali yetu ya mtaa, lakini pia ya kata, tarafa na hata wilaya, ambao wametupatia kibali cha kuendesha mahubiri haya. Kwa hiyo sidhania kwamba labda tulikuwa hivi hivi, ni kwamba tumeomba kibali na tumekubaliwa kabisa kwa moyo mweupe kwamba mtahubiri katika hizo siku. Napenda kumshukuru sana mkuu wa wilaya, lakini hata mkuu wa jeshi la polisi kanda maalum na hata wilaya hii ya Tarime, na ndugu yetu ambaye pia ni kiongozi katika mtaa huu. Niliona iko sababu ya kutoa shukrani kwa ajili ya uongozi wa serikali. Ndugu zangu, tunapaswa kuipenda serikali yetu. Ni watu ambao wanavuta pamoja nasi, wanatambua mchango wa kanisa kuwepo katika dunia hii au hata kuwepo katika wilaya hii na kuwepo katika mji huu wa Buhemba. Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa namna ambavyo nafanya kazi pamoja nasi kwa ajili ya kuturuhusu hata kama kuna kuwepo na mibanano ya kitaifa, lakini bado tunapata nafasi nzuri kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Ndugu zangu wapendwa, napoenda kumalizia, sitaacha kukukumbusha wewe ambaye umeokoka, umezaliwa mara ya pili, umekubali kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, umechukia dhambi na kumkataa shetani, kwamba Biblia inasema ya kwamba kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili mpate kuukulia wokovu. Umezaliwa ni mtoto mchanga kabisa, unahitaji kukua, unahitaji kulelewa. Kwa hiyo kwa maksudi tumeandaa semina nzuri ya baraka ambayo itaanza kesho. Kesho saa 10 kamili pale katika kanisa la EAGT Buhemba, nyumba ya makimbilio, tutaanza semina. Ni semina ya kanisa zima, wale wachanga, wale mlioponywa, lakini pia na Wakristo wote wa kanisa la Buhemba, lakini pia nawakaribisha na wengine wote. Karibuni sana.
Watu ambao wanasema nimeishi maisha yangu bila Yesu kama mlango maishani mwangu, leo nataka nipate usalama maisha yangu, niko tayari kukabidhi moyo wangu na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Niko tayari kukabidhi maisha yangu katika mikono ya Mwokozi aliye hai. Inamisha kichwa chako chini, inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako chini, kila mmoja jihoji, jitafakari, waza kweli Yesu yuko maishani mwako, yu hai au amelala? Kuna watu walisafiri naye kwenye chombo, lakini walidhani wanaye, kumbe Yesu amelala. Maisha yao hayako salama. Walipopata dhoruba na Yesu anaye ndani ya chombo. Kuna watu wanadhani wana Yesu kwa sababu wako kwenye dini zao, lakini dhoruba zimejaa kwenye maisha yao. Yesu amelala. Kwa nini amelala? Maisha yako hayako sawa, hayako sawa, hayako sawa, hayako sawa. Tengeneza jioni ya leo, amsha Yesu maishani mwako, ruhusu Yesu aingie. Anasema katika kitabu cha Ufunuo, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango wa moyo wake, nitaingia kwake, nitakula pamoja naye na yeye pamoja naye.
Uko tayari niombe pamoja na wewe? Nyosha mkono wako juu. Nakupa nafasi ya upendeleo sana. Uko tayari niombe pamoja na wewe? Uko tayari kuweka maisha yako katika mikono ya Mungu salama? Weka mikono yako juu. Weka mkono wako mmoja juu. Asante uliyenyosha mkono. Oh, asante uliyenyosha mkono. Na uona uwanja mzima watu wamenyosha mikono. Nyosha mkono wako juu. Hata wewe unayejishauri unaweza kudhani uko salama, lakini hauko salama. Hauko salama. Hauko salama. Hauko salama. Ndoto zako zenyewe unazoota zinakuonyesha wewe ni mateka. Zinakuonyesha wewe ni mateka.
Tena kama jana, juzi na tangu siku ya kwanza, salamu yetu ni kama kawaida. Haleluya! Kama kawaida kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Mungu wa mbinguni awabariki sana watu wa Tarime. Nimekuwa pamoja na ninyi tangu siku ile ya Jumanne mpaka leo. Bwana amekuwa mwema kwetu tangu tulipoanza mkutano mpaka leo tunamaliza. Bwana ametupa afya njema. Bwana ametenda mambo makubwa mahali hapa. Amewaponya wengi, amewafungua wengi, ameokoa wengi na ameinua wengi. Haleluya. Ulikuwa ni mkutano wa baraka sana. Mungu awabariki watu wa Buhemba, mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki pamoja na mama na kanisa na watumishi wa Mungu wote ambao tumeshirikiana kwenye mkutano huu. Mungu awabariki sana sana. Lakini Mungu awabariki kanisa wenyeji na makanisa jirani. Mungu awabariki wananchi wa Buhemba wote, tupungiane mkono. Haleluya. Nimefurahi kuwa pamoja na ninyi, na sasa jioni ya leo nitakuwa ninawaaga. Nimekuwa na vijana wangu ambao tumekuwa nao kwenye huduma. Niko na mwinjilisti Emmanuel Mashaka, ni mtumishi wa Mungu, ukimpa jukwaa hili anapiga kazi vizuri sana, lakini amejua hii ni wiki ya baba, nimwacha apige kazi. Mashaka, karibu wapungie mkono. Lakini mwenyekiti wa HIM, tuna habari njema, Mashaka amekubali kujiunga kuwa mwanachama wetu. Kwa hiyo atashiriki michango ya HIM na huduma zote zinazotakiwa. Mungu awabariki sana. Natangaza huduma hii iko wazi kwa yeyote aliye tayari kujiunga katika gurudumu hili la Injili, mlango uko wazi. Sharti moja, lazima uokoke na uache dhambi. Huwezi kwenda kuhubiri wengine kuacha dhambi na wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sharti la pili, lazima uwe tayari kutoa fedha yako kwa ajili ya kazi ya Injili. Bwana Yesu asifiwe. Sharti la tatu na jepesi, ambalo hilo sasa inategemea na nafasi yako, ni kutoa muda wako kwa ajili ya kwenda kwenye Injili. Kama tulivyokuja hapa, watu wakatoa muda wao kuwepo hapa. Lakini hilo sasa, kama umebanana, unatoa taarifa kwa viongozi. Bwana asifiwe. Huduma hii ni moto na itaendelea mbele. Wakati tunakaa kwa mara ya kwanza kujadili habari ya huduma hii, niliwaambia kama tunaanza huduma hii ni mwisho kufa, ni marufuku kufa, kwamba imesimama kazi, ni mwiko kwa Mungu, ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema mahali fulani, yeyote aliyetia jembe kulima na kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Unajua kuna watu wanasoma maandiko bila kusema asomaye na afahamu. Mapasta mwe makini sana na watu wanaojiunga na kwaya na wanaacha. Naweza kuwasalisha kanisani, mnadhani wanakwenda mbinguni, kumbe wamesha naswa katika mitego ya shetani. Kwa nini ulijiunga kwenye kwaya na ukaacha? Mtu anakwambia nina majukumu mengi, wakati unajiunga ukuwa nayo, umenaswa na lazima ukatae. Unapoingia katika huduma yoyote, iwe Maombi, iwe kwaya, iwe utumishi wote, kuingia mlango ni bure, kutoka ni mtego wa panya, hauna ruhusa. Bwana Yesu asifiwe. Ni dhambi kuanza kazi ukaiacha. Ni sumu kuingia kwenye kazi ya Mungu kama mchungaji alafu ukaiacha. Ni sumu. Kabla hujaenda, kaa chini, piga gharama. Kama huwezi acha, kama unaweza nenda moja kwa moja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe waulize vijana wangu wako hapa. Kuingia kwenye idara yoyote pale kanisani kwangu ni bure. Kwenye kwaya, kwenye maombi, kwenye injili, kwenye nini ni bure, lakini unapewa angalizo. Tafakari kwanza. Sasa uje uingie halafu unaleta rwambe. Oh baba, nimekuwa na majukumu mengi. Nini? Sina nafasi. Na kuuliza unasema? Unasema sina nafasi, imeenda wapi? Na ile uliyokuwa nayo? Namwambia acha ujinga. Yaani mimi waumini wangu neno la acha ujinga ni la kawaida. Haleluya. Haleluya. Twende kwenye neno la Mungu ni kwage jioni ya leo. Kitabu cha Yohana sura ya 10. Hapo ndipo nakuaga. Naitwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Andrea Petro, namtumikia Mungu Sirori Simba, na ni mtumishi wa Mungu ambaye anazunguka maeneo mengi sana kwa kazi ya Injili kabisa. Mungu akubariki. Mahubiri yangu yanapatikana YouTube. Unaandika Mchungaji Andrea Petro. Mahubiri yangu yote atajipanga pale, na huduma ya maombezi tunayofanya, shuhuda za watu wanaofunguliwa utaziona pale. Au ukienda TikTok ukiandika Andrea Petro, Mchungaji Andrea Petro, Mchungaji Andrea Petro TikTok, utapata pia mahubiri yangu na huduma za maombezi. Bwana asifiwe. Namba yangu ya simu ni 0769. Hiyo namba uitumie kwa kazi mbili. Moja, unaweza kunieleza ushuhuda juu ya kile Mungu amekutendea katika mahubiri haya. Unaweza kunieleza juu ya kile Mungu ametenda katika maisha yako baada ya maombezi kwako. Ushuhuda. Unaweza kuandika message, unaweza kupiga simu, ni sawa. Jambo la pili ni kunishirikisha labda hitaji la kukuombea. Baba, naomba uniombee juu ya jambo fulani, kwa message au kwa simu. Sharti simu yangu mwisho kuipiga usiku saa 3:59 ya usiku. Yaani ukiona imefika saa 4 usipige. Zaidi ya hapo ni ruksa kwa washirika wangu kwa simu ya matatizo. Simu yangu haizimi usiku kucha. Usinipigie simu kuanzia saa 4 usiku na unaniambia nilikuwa nakusalimia. Hiyo sheria hata waumini wangu anaelewa. Zaidi ya simu ya saa 4 ni ruksa kwa washirika wangu, simu ya matatizo. Na asubuhi Saa 2 na kuendelea. Usipige simu saa 12, saa 1, no. Bwana asifiwe. 0769 41 54 47. Kienda TikTok nadhani namba ipo, kienda YouTube nadhani namba ipo. Yohana 10 mstari wa 7 hadi wa 10. Biblia yangu inasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Baba Mungu, katika jina la Yesu, bariki neno lako. Sante Mungu wa mbinguni, kwa sababu ni saa yako uzungumze na watu wako. Saa yetu ya mwisho katika mkutano huu, zungumza na makutano hawa na wahudumie katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo wakati wa uhai wake alijitambulisha kwa majina mengi sana. Mojawapo ya majina ambayo Yesu alijitambulisha kwamba yeye ni njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwa njia ya Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine katika Agano Jipya tangu Yesu alipokuja duniani miaka 2000 iliyopita, hakuna njia nyingine ya mwanadamu kumwendea Mungu aliye hai, kufika kwa Baba bila kupita njia ya Yesu Kristo. Maana yake, ili mwanadamu amfikie Mungu aliye hai, afike katika ufalme wa Jehova kwa Mungu aliye hai, lazima apite njia ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Siku ile ya kwanza nilikusomea andiko la Marko sura ya kwanza mstari ule wa 15, wa 14 na wa 15. Maandiko yalisema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda zake akihubiri habari njema ya ufalme akisema, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, wanadamu tunadanganyana kwa mambo mengi sana. Wanadamu tunadanganyana kwa mambo mengi sana. Biblia inasema wale waongozao watu ndio wawakoseshao, na hao walioongoza na hao walioongozwa wote kwa pamoja wamepotea, wameangamia. Kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mikutano hii ya Injili ipo, ieleze ukweli, ieleze neno la Mungu lililonyoka. Ni juu yako kuamua ung'ang'anie dini yako isiyokusaidia au ishike kweli ya neno la Mungu, umpate Yesu wa kweli anayeweza kugeuza na kusaidia maisha yako mwanadamu. Haleluya, haleluya. Yesu ni njia. Hakuna mtu atafika kwa Baba bila Kupitia kwa Yesu Kristo, bila kuzaliwa mara ya pili, bila kuliamini jina la mwana pekee wa Mungu aliye hai ni Yesu Kristo. Biblia inaniambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na ule mstari wa 12 inasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo ni kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Yesu la pekee, zawadi ya Mungu.
Ni sawa na kuku anayefugwa pale nyumbani. Mgeni akija, yani kuku yeye anakula starehe zake, atashangaa tu amenaswa kwenye mabawa kwa, alafu anakanyagiwa chini miguu miwili ya nyuma, mabawa yanakanyagwa mguu wa pili, shingo inabinuliwa kwenda juu, kisu kinapita. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio maana wanadamu wengi wana vifo vya ghafla. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi za mashetani, ni kazi za giza, ni kazi za ushirikina, ni kazi za adui. Ninakutangazia jioni ya leo, Yesu Kristo akasema, mimi ni mlango, na mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka, atapata malisho na maisha yake yatakuwa salama. Yesu anasema wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, na kondoo hawakuwasikia. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, na mwizi anapokuja anakuja ili aibe, achinje na haribu. Yesu anasema mimi nilikuja ili wawe na uzima, kisha wawe